Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Looking sharp, my brother. How you doing? Welcome to Kenya.
Oh, told him like
That's the main drive behind this. Other than that, yeah, it's just to put East African music on the map more than it is right now. I feel like they deserve way more recognition than they're getting. And obviously with legendary people that we have here, they've already set that pace. Now it's just for us to follow their lead and make East African music big.
Okay, and then as of today, your video, Love Is, fantastic. 1.9 million views. That's incredible. In 2 weeks, I'm so impressed.
Thank you. Thank you.
What was the inspiration behind that video?
Oh, honestly, just love. Love was the main inspiration behind it. And I was really lucky to work with someone like Mbosso. He's a big artist and they don't just collaborate easily with anyone. So it was really a blessing for me to get to work with someone like him. So yeah, thank you. Thank you for the love.
Okay. Is there anyone else who has a question for Tanasha?
Tanasha, my name is Liz from Radio Africa. Just to get a brief view of what the EP is about. First of all, what is Donatella EP and how did it come about?
Okay, like I said, passion for music. Donatella, my name is Donna. That's my grandmother's name, but I passed on the name. So I thought Donatella sounds creative, it sounds cool. The reason behind the EP was I'll release my cover tomorrow, and when you look at the cover, it basically represents female empowerment, the power of an African woman. And obviously, when you listen to the songs on the EP, which people will get to hear tomorrow, it talks about, it's a love song, it's a love EP. I feel like it's the love season. February is around the corner, Valentine's is around the corner. So it just talks about love and happiness and vibes and dancing and fun. So yeah, that's what you can expect.
And also, just a question for Diamond.
Tanasha.
I know you saw Tanasha do this amazing project.
Sure.
Is there any advice you gave her while coming up with this project?
Well, I can say like she's smart, so just a little thing if I feel like it's needed, that's where I can contribute, like advise her, but she's smart enough to
TANASHA, na inaitwa Ken natoka Y254. So nina swali kwako, huu usiku wa leo ambao kesho utakuwa unazindua album ya kwako, kitu kipi kiko akilini mwako na pia unajihisi vipi sasa hivi?
Sorry, sorry, tena?
Huu usiku wa leo ambao kesho utakuwa unazindua album EP ya kwako, sio?
Yeah, kesho natoa EP.
Kitu kipi kiko akilini, unajihisi vipi?
Kipi?
Kitu kipi kiko akilini mwako sasa hivi na pia unajihisi Naam.
Akilini mwangu sasa hivi, well, naweza kusema niko nervous sana. Ni pressure kubwa kwangu sana because this is my first event ever. Sijawahi kufanya event yoyote kama hiyo. So kuna pressure nyingi, but then niko na watu wengi ambayo wanani support and a lot of people around me who are here to empower what I'm doing. So I feel blessed and lucky, but pressure iko, I'm not going to lie. I'm very anxious, very nervous, but I pray for the best tomorrow. Yeah.
Baadhi ya changamoto ambazo umepitia wakati ulikuwa unaandaa hii EP ya kwako ni kama zipi ambazo unaweza ukazitaja?
Changamoto.
Naam, ambazo umepitia.
Sorry? Challenges. Vingi, ku improve vocals zangu. Those were one of the challenges. Kuwa confident. I feel like confidence ni important sana ukitaka kufanya kitu kama hii. So yes, to build my inner confidence. Apart from that, challenges ni to create hits, and thank God I'm around people who create hits. And I pray that the songs
Sasa acha nije kwa Bwana Diamond Platnumz. Wakati Tanasha anakupa ujumbe kwamba anataka kuachia EP ya kwake na kwamba anaandaa EP, kitu kipi kilikuja akilini kwako na ulichukulia vipi?
Ushauri kufanya kitu kilichokuwa bora, kwa sababu kama unataka kufanya muziki na maana na malengo, na kwenye kila kitu unachotaka kufanya unataka ufanikiwe. Kwa ushauri ulikuwa bora ambao unaweza kumsaidia kufanikisha pale nyota yake anapotaka kufika. So nafikiri ni kitu cha kwanza.
Katika nyimbo zote ambazo kwenye EP ulihusika katika kutoka nyimbo ya kwanza mpaka nyimbo ya mwisho katika the whole recording process, ama alikuwa anazifanya mwenyewe?
Kila kitu anafanya mwenyewe na mtu ambaye amemshirikisha kwenye nyimbo. So nikikuta kuna kitu kidogo tu pengine nahisi naweza kuchangia jambo, naweza nikashauri tu labda hapo ukifanya hivi itakuwa poa zaidi. Lakini anafanya kila kitu mwenyewe, uzuri anaweza kuandika mwenyewe, kuarrange muziki pia mwenyewe. So kwa ushauri mdogo tu ambao sometimes ukihisi kuna kitu kidogo like, yeah.
Okay, Tanasha, kwanza hongera sana kwa launch, kwa kuamua kwamba utakuwa na launch EP. Swali ni kwamba muda mwingi unapata kwamba wasanii wengi inawa take time, wanafanya singles nyingi sana ndo wakuje kuamua kwamba wanaachia EP au album. Mtu yeyote ambaye sasa hivi anahisi kwamba Tanasha ameharakisha sana, amekurupuka katika kufanya EP, utamwambia nini?
Nitamwambia kwamba sijaharakisha really because wimbo yangu ya kwanza nilitoa na Nviiri the Storyteller, inaitwa Exa na Eva. This was about 3 years ago. So hii ni kitu ambacho I've been doing for time, but I didn't take it as seriously kutoka last year.
Yeah.
Nili release Hey Girl and then na Easy ndo nikaona okay. I was not, the songs were okay, but sikuwa content sana, so I was like, I need to prove myself right now.
Yeah.
And the only way I can prove myself is nikitoka na project like an EP, you know?
Yeah. Yeah.
So yeah, it was more of proving myself in the industry because kuna watu ambao they were like, can she do it? Can she not? Does she have it? Does she not?
Yeah.
So this is me trying to prove myself in the industry, not only to other people, but to myself as well.
Yeah. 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 Most of the people maybe think that umeamua kuventure sana katika muziki na kuacha mambo mengine kwa sababu you have close people ambao uko nao uhusiana nao ama wako karibu nao wanakuwa ni wa WCB. Una yapi ya kusema kuhusu hilo?
Naweza kusema the same answer I gave you before. I released my first songs about 3 years ago, hata kabla I met Diamond and his team. And obviously, nikiwa around musicians and you're passionate about music, it even drives you more kuifanya, you know? You get even more inspiration. You're like, yo, I can perfect what I was already trying to do, you know?
Yeah.
So, yeah.
Yeah. Kwako Platnumz, eh? Wewe mbali na kuwa kwamba ni mtu wake wa karibu kama msanii, mchango wake kwa Tanasha katika career yake kwenye EP launch hii utakuwa ni upi?
Apart from kuwa kuna nyimbo amenishirikisha, lakini pia kumpa ushauri mzuri wa kibiashara muziki, kwa sababu muziki sio kuimba. Sisi kama WCB tunaamini muziki kufanya kwa biashara, yaani kwamba unawezaje kutengeneza hela kupitia muziki na hela utaipata usaidie watu wengine tofauti tofauti, ili uweze kuwashika mikono vijana wengi mtaani, na mafanikio yako yakawa sifa kwa nchi, mafanikio yako yakawa sifa kwa vijana wengine, ukaweza kusaidia watu. So mara nyingi nikikaa naye namwambia kuhusu biashara za muziki, hela zinapatikana hivi, unatakiwa ufanye hivi, hichi usikubali hichi hivi, mtu akikwambia for free kataa, mwambie nataka nilipe au mwambie nilipe. Yaani yes, I'm giving her vitu ambavyo vinaweza kumsaidia zaidi katika.
Naam.
Tukija acha nije kwa Mbosso pale, swali kwake. Mbosso, tukiangalia ngoma ya Tanasha ya kwanza ambayo ameifanya mwaka huu, La Vie, amekushirikisha wewe, na pia tulikuwa tunafahamu kwamba ndio ngoma ya kwanza kwenye hiyo EP. Mwanzo kufanya kazi na Tanasha, experience ilikuwa vipi?
Hatukuwa pamoja actually kipindi tunarekodi, ila alikuwa anapata nafasi ya kumsikiza. So kipindi anarekodi yeye mimi sikuwepo, na kipindi mimi narekodi pia hakuwepo, ila kipindi tunafanya final ya wimbo tulikuwa pamoja. So kuna sehemu ambazo tulikuwa tunashauriana hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Mimi sio mzoefu sana wa nyimbo za Kiingereza, na mara nyingi Tanasha akiwa akitoa nyimbo zake anakuwa kidogo mwenzangu anapiga sana lugha ya kigeni. Kwa hiyo kulikuwa na mtihani kidogo kwenye upande wangu, ila namshukuru Mungu nilicheza nafasi yangu ya Uswahili, alicheza nafasi yake ya Kiingereza.
Okay, Tanasha.
Baadhi ya vitu ambavyo utakuwa umejifunza katika kurekodi hiyo nyimbo ilikuwa kama nini ambayo ungependa mashabiki wajue
Okay.
Naam.
pia na wasanii wengine wajue? Baadhi ya vitu ambavyo umejifunza katika kurekodi nyimbo na Tanasha, unaweza sema ni kitu kipi ambacho ungependa wasanii wengine wajue na pia kwa mashabiki wako wafahamu?
Kwa kujifunza Naweza nikaongea uongo, ila moja ya kitu ambacho nilikigundua kutoka kwa Tanasha baada ya kuwa na wazo na ukaribu naye tulivyokuwa tunafanya kazi pamoja, ni mtu ambaye ana ubunifu, anaweza akaimba melody zake mwenyewe, au unaweza ukamwambia kitu yake akiongezea nyama nyama zake, yani akakiongezea udambu zaidi kikawa kizuri. Anatengeneza, anaandaa, anaandika, naweza nikasema anaunda melody zake. Kwa hiyo yeye tayari ana muziki wake wa kwake. So kama kuna mtu anafikiria kitu tofauti na hicho, inabidi afahamu pia ana talent, anaimba sana.
Kabisa nikija
Haya, tuko na Jacqueline hapa, kuna RJ pia hapa.
Okay.
Tafadhali tumalize nao questions ndio sasa tuzozie mbele, si ndio?
Yeah.
So swali iende kwa Jacqueline na RJ alafu tumalize.
Swali la mwisho tu kuhusu album.
Nikija kwa Wolper, swali ambalo ningependa kukuuliza sasa hivi, nimekuona wewe ni mmoja wa watu ambao uko karibu sana na Tanasha na WCB. Tutarajia katika EP utakuwa umehusika kwa njia yoyote ile?
Pardon?
Sasa hivi nakuona ni mtu wa karibu sana na watu wa WCB vile vile na Tanasha. Na tunafahamu kwamba kitu ambacho kimekuleta Kenya ni kuhusu launch ya EP ya Tanasha. Tutarajia utakuwa umehusika kwa njia moja au nyingine katika maybe video ama katika the whole process ya kuandaa EP.
Okay, asante. Actually sio niko karibu sasa hivi. Mimi huwa siongei kuanzia inaanza mpaka sasa hivi. So na sisi wa Tanzania tumechukua jiko kwenu. Kwa hiyo huyu ni wifi, so I have to support her. So niko kwenye support na nampenda. That's why niko hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.